Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20. Aliyeona naomba asome. Amen.
Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20.
Aha.
Roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
ndiyo itakayokufa.
Mwana hatauchukua uovu,
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
wala baba hatauchukua
wala baba hatauchukua uovu wa mwanae.
Haki yake na haki itakuwa juu yake, na uovu wake na uovu utakuwa juu yake.
Aha. Amen. Roho ile itendayo dhambi ndio itakayo kufa. Iko tabia leo wazazi wetu, mababu zetu wanapenda kumfisha watoto wao kwamba yale waliyobeba wao na watoto wao. Kumbe Mungu anatuambia tuweze kuepukana na hao. Amen. Tuweze kuachana nayo yale ambayo waliyabeba babu zetu, yale walionenena nayo bibi zetu. Haleluya. Kwa kumbe watoto wanapaswa kila mmoja mmoja atembee mwenyewe kwenye njia zake. Sio kwa babu yangu alikuwa mganga na mimi leo nitakuwa mganga. Sio bibi yangu alikuwa mchawi na mimi niweze kuishi mchawi. Kwa hiyo Mungu anatuambia tuweze kuepukana, tuweze kuondoka kwenye hizo njia. Haleluya. Mwana hata uchukua uwezo wa baba yake. Baba atabakia yeye, kama alitumika na mizimu, mwacha atumikie yeye. Na ndio maana leo tunakuja hapa, na ndio maana tunaomba, tunavunja ile miungu yao. Na ndio maana tukiwepo hapa, tunavunja ile miungu ambayo ilitumikia baba zetu, miungu ambayo ilitumikia bibi zetu, miungu iliyotumikia baba zetu, ili tuweze kuwa huru, tuenende njia iliyo sahihi, njia ya kumtumikia Mungu, njia ambayo Mungu anatuongoza, njia ambayo Mungu anataka tuweze kufika nayo. Sasa mimi nashangaza, wako watu wanasema sasa itakuwaje? Hebu nikupe shida, nishakushuhudia. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo siwezi kuchukua majukumu yaliyobeba baba yangu ya kutumika kwenye mizimu, majukumu yaliyobeba bibi zangu na babu zangu. Lazima nisimame na Mungu. Na wewe kutangazia maisha, lazima uachane na njia zote zilizokuwa tofauti, njia mbaya, rudi kwenye njia ya Mungu. Haleluya! Turudi njia ya Mungu. Tukirudi katika njia ya Mungu tutakuwa salama, tutakuwa salama. Na ndio maana hebu jiulize kitu, kwa nini watu wengine katika familia unakuta labda huyu alikufa kwa ugonjwa wa moyo na mwingine naye anakufa hivyo hivyo, mwingine tena hivyo, yaani wote mfululizo wanaenda na ugonjwa huo huo, halafu bado watu wanaamini kwamba huu ugonjwa wetu, bora ugonjwa ukoo, tumelisi ugonjwa wa pumu ukoo. Hapana, usikubali mtoto wa Mungu, hakuna kulisi magonjwa ya ukoo. Mungu anatuambia tuweze kuepukana nayo. Mungu anatuambia tuweze kuwa salama kwake. Sasa kwa vile babu yako alikuwa na pumu, na wewe unasema bwana, wewe ni kawaida tu, tutakufa tu na pumu wote wote wale kwa kusema changa zetu naye tupata. Usikubaliane na hayo matokeo. Na ndio maana tunakuja hapa, lazima tufunge changamka, lazima ufunge. Usikubali kulala, usikubali kutawaliwa na shetani, maanake huo ni utumwa. Usikubali kutumikishwa.